Haijalishi hali tunazozipitia. Hali tunaipitia inaweza kuwa ni hali ya udhaifu ama ni hali ya furaha, haijalishi. Katika furaha Mungu yu pamoja nasi. Katika mateso Mungu yu pamoja nasi. Mungu si Mungu wakati tout va bien. Hapana. Même quand tout va mal, yeye ni Mungu. Tusikuwe Wakristo wa kupenda Mungu quand tout va bien. Wakati hata mazingira ni mabaya, tumpende Bwana, tumtumikie Mungu, tumsikilize Jehova, naye atafanya kadiri alivyomtendea Elizabeth. Najua katika kati watu walikuwa wamemcheka Elizabeth, wakasema, hey, mwombaji Mkristu, mbona unazeheka bila mtoto? Lakini jambo ninalofurahia ni kwamba mtoto ambaye aliyemzaa Elizabeth ni shujaa wa Injili, ni mtangulizi wa njia ya Kristo. Lakini wote ambao majirani waliweza kuwazaa majina yao hatuyajui. Haijalishi, nimesema siku moja hapa nakumbuka, haijalishi mtu akutangulie katika safari, inamaanisha atafika mbele yako. Unaweza ukanitangulia katika safari, lakini wewe umeenda na moto, mimi naenda na avio. Unaenda Beni na moto, unatoka hapa na sise. Mimi naenda Beni na avio, natoka hapa na sete, nitafika mbele yako. Haijalishi kuna watu wamebarikiwa mbele zako, watu wamejenga mbele yako, wamenunua parsele mbele yako. Usikate matumaini, mtumainie Bwana. Najua ya kwamba Bwana anaweza akafanya kitu. Kuna vitu umevitafuta miaka, umevikosa miaka, leo uko na 50, 60, 70, umeanza kuvunjika moyo, ukasema haiwezekane tena nijenge nyumba ya bien. Inawezekana ukufake na uko unalala mwetaji. Inawezekana. Inawezekana kitu ambacho umekosa wewe, Mungu anakutokeshia kumchukua. Na sio kuambia mama mzazi, hauya kuwaka na gari ya kutosha mvili. Gari yangu itakuwa na kutosha msafiri. Hautakufaka na hawaenda kukamata pale Kumbanga. Wanasema mama, ingia huku na rudia nyumbani. Namwambia kama mzazi, hautakufaka na hauyatembelea gari ya Josue. Ameikosa miaka, alikuwa na matumaini, ameikosa, lakini matumaini ilikuwa ndani ya Josue. Umtumainie Mungu.